Kama gesi unakusanya renti unaiweka, useme hii alfu yangu yote 1000 rent naiwekeza, itaisha ndani ya Ramadhani kwa sadaka tofauti tofauti, kwa kila lenye shida. Labda nimewekeza 3000 rand, hii mbili hii itaenda kwa wazazi kule, nigawe kwa familia yangu kwa sababu ya iftari. Hii alfu nitabaki na dili nayo mimi mwenyewe ni spendi, yani ndani ya Ramadhani nani na mimi sadaka. Yote hayo tumejifanya kama sadaka hazituhusu. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, qala rasulu sallallahu alayhi wasallama, yu'ti llaha hadha thawab, Mwenyezi Mungu atampa thawabu hizo. Man fatara saima, ni kwa min ajili ya yule ambaye atamfuturisha mwenye kufunga peke yake, hizo haziendi kwa mwingine. Ala tamra, sawa akiwa atampa tende au ala shurbati mai, au akampa gao la maji, akaleta maji akampa ndugu yake Muislamu, au mudhqatu laban, au akampa gilasi ya maziwa. Ndugu zangu Waislamu, ndiyo ambaye atapata ujira huyo. Ndugu zangu Waislamu, Mtume akawabainia kabisa maswahaba, huyo ndiyo mtu ambaye atayepata ujira huyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallama akaendelea kusema, wa huwa shahrun awwaluhu rahma, ni mwezi ambao kumi lake la mwanzo, mwanzo wa mwezi huyo ni rehma kwa walimwengu zinabubujika kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa awsatuhu maghfira, na katikati yake kumi la katikati maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala huwateremkia wale waja kwa kuwaona masikini wameacha kunywa, leo siku 10 zimekwisha, bado wako katika msafara wa mapambano, hali yao ngumu, lakini bado wanakwenda maskini. Kisha wa ausatuhu maghfira, kati yake ni maghfira. Wa akhiruhu atku minan nar, na mwisho ndugu zangu ni Waislamu ni kuokolewa na moto wa Jahannama. Allah kaacha masabini alfu masabini alfu kuokolewa na moto wa Jahannama. Man khaffafa an mamlukihi, yoyote ambaye ataimrahisishia anayemmiliki, maana yake ukawa na mfanyakazi ukamrahisishia, ghafara Allahu lahu, Mwenyezi Mungu atamghufiria. Mtu kama anawafanya kazi akawafanyia wepesi, akawaambia kwamba kutokamana na hivi ni Ramadhani tutatumika half day, ili awawekee wepesi wafanyakazi kunyanyua mizigo na kadhalika. Au mtu ana mke wake, mke wangu, kutokamana Ramadhani na wewe najua majukumu ya nyumbani. Mwanaume yule akasema mwezi mzima mimi nitaosha vyombo, nitapiga deki, nitafua, we kazi yako kudili na watoto na kupika, upumziki. Maanake anamfanyia wepesi, ama hana huyo muda wa kumsaidia, akaamua jukumu, mke wangu, kwa kuwa utaipika Ramadhani, basi insha Allah ni kwamba nitakulipa mwisho wa mwezi. Ramadhani tu ikifika tarehe 25, left 5 days, nione nikupe mshahara wa kazi ambao ulionisaidia ndani, ihsani ulioifanya, nakupa chako ishi 1500 hizi na kulipa. Maanake unamrahisishia, unamuingiza furaha ndani ya moyo wake. Basi huyu ambaye ataifanya kitendo hichi, Allah atamsamehe, atamwokoa na moto wa Jahannama. Kisha Mtume akasema, wastakthiru fihi min arba'i khisalin, zidisheni mambo manne ndani ya Ramadhani. Khislatani tardawna bihima rabbukum, yani mawili Mola mkiyafanya atafurahi sana, ataridhika. Waridwanu min Allahi akbar, na ridha za Allah kwenu ni kubwa. Wa khislatani la ghina bikum anhuma, na mawili bila shaka hilo ni jambo la jukumu kwenu kulifanya bila tatizo lolote. Fa amma alkhislatani allatani tardawna bihima rabbukum, ama mawili ataokuridhieni Mola wenu, fashahadatu an la ilaha illa Allah, ni kuzidisha kusema la ilaha illa Allah. Haya maneno maana yake yasikukauki. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. There is no God besides Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mola pasiye kuabudiwa isipokuwa Allah.
Kariri hivyo, Mungu anataka ufanye hivyo, ajisikie kwamba uko unamtukuza, uko unamweka nafasi nzuri. Zidisheni, sema hilo neno sana, isikauki, mara kwa mara, la ilaha illa Allah. Ukisimama la ilaha illa Allah, ukitembea la ilaha illa Allah, kila mambo yako nenda unasema hivyo la ilaha illa Allah. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kusema jambo hilo la kwanza, watastaghfirunahu, na la pili kuomba istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Usichoki mwezi mzima usiku na mchana. Mimi nataka kulala na keti juu ya kitanda, astaghfirullah, naleta 100 kisha ndo nalala. Asubuhi tu nikijaliwa kuamka ndio zinashinda nazo la ilaha illa Allah. Nikichoka astaghfirullah, astaghfirullah. Allah na wipe vitu vyote ambavyo umefanya kabla ya Ramadhani. Haya mambo mawili mkiyafanya ndani ya Ramadhani yatamridhisha sana Mola wenu, atafurahi akimwona mja wake anafanya haya. Na haya mawili ambayo bila shaka haina budi nyie muweze kushikamana nayo, fatasaluna Allah aljanna, ni kukaa kila katika dua zenu, msifanye rere ndani ya dua zenu isipokuwa kumuomba Mwenyezi Mungu akupeni pepo. Hakika motoni ni pabaya. Muonesheni kama mnayo raghba, mnayo wivu, mnayo hamu, mnayo shida ya kutokuelekea motoni, ni kubaya jamani. Yaani muombeni Mwenyezi Mungu sana ndani ya pepo, ndani ya somu zenu. E Mola, nakuomba ya Allah unipe pepo kwa huruma wako ya Allah, nijalie matendo mema ambayo yatanikaribisha kwako kuweza kuipata pepo. Muombeni sana Allah hiyo pepo, wataudhuna bihi minan nar, na kujikinga kwake na moto wa jahannama. Allah, nakuomba unikinge na moto wa jahannama, na kuomba pepo nikinge na moto wa jahannama. Waman saqa saiman, yoyote yule ambaye atajaliwa kumnyesheza mwenye kufunga eh? Sakahu Allahu fi haudhi shurbatan la yadhmau hatta yadkhulu aljanna, basi Mwenyezi Mungu haudhi Mwenyezi Mungu atamnyesheza katika kisima cha siku ya Kiyama, siku ambayo la dhilla illa dhillu, kutakuwa kuna kivuli ila cha Allah. Atamnyesheza maji au kinywaji ambacho hatopata kiu tena mpaka kuingia ndani ya pepo. Ndugu zangu Waislamu, tuwezeni kujitahidi kuyatia katika matendo na kuweza kuwalishiza watu ndani ya Ramadhani na kuwanyesheza hata ukumlisha. Mwisho tunamalizia ukimpa hata maji ya kunywa au kinywaji, tunasema mtu umenunua maziwa boksi yako ni radi 80 na bana, unaleta hapa, tunatia ndoo, tunakoroga, tunatia, leo ndo watu wanakunywa na kapsi zako. Unaona thamani ya yale ambayo utayapata baada ya Allah. Jiokoe, nunua boksi moja, kuja nayo hapa, tutakuletea ndoo, pasua kwa mkono wako, tutakutilia syrup, unakoroga, tunapakia kwenye vikombe, watu wote wakiona watakunywa, na mtu akinywa unapata thawabu. Kwa hivyo thawabu sio tu za watu weupe, na ndio maana wakitupa watu ambao tupige picha tuwaoneshe kama sadaka yao imefika na wao, ili waoneshe kule ambapo waliotoa pesa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.